Kipenzi chetu Andanenga, ni kweli umeondoka na mkono mchungu wa buriani umetupungia. Wengi mpaka sasa hawajaamini, hiyo walifikiwa na taarifa au walichelewa kufikishiwa. Umeondoka wakati bado busara zako zikihitajika, washairi wakitamani kupata ujuzi na tamtamu ambao walipitia, bila kusahau chungu katika fani yako ya ushairi. Kipenzi chetu Andanenga, umeondoka wakati familia ya ushairi ikijadili nini kufanyie kuponya maradhi yalikuwa yakikusumbua. Achilia mbali wale walioamua kutoka kwao na kuja kukutembelea, lakini wengine walikuwa na mpango wa kufanya hivyo wakati haukuamua. Umewakimbia ukiwa umeridhika kwamba kile ulichopokea kinatosha. Kipenzi chetu Andanenga, huko unakokwenda wako wenzio nguli kabisa. Umeondoka dakika chache tu baada ya kuondoka ndugu Joakim wa kule Arusha, lakini unakokwenda wako magwiji wenzio wengi kabisa. Kwa uchache nitamtaja Semzaba, lakini pia kuna Shabani Robert, mshairi mwenzio ambaye ametikisa jamii kama ulivyofanya wewe. Kipenzi chetu Andanenga, mauti hayana hodi pale yanapofikia. Ndio maana alipobisha hodi kwako haukusita ukayapokea. Ndiyo, usingeweza kukataa, kwa sababu mkono wa mauti una nguvu kubwa sana kuliko mkono wowote ambao umewahi kusikia duniani. Sisi tunajivunia uhai leo, lakini hatujui kesho yetu. Laiti tungejua hatua moja ifuatayo tunafikwa na nini, sote tungekuwa katika mstari mmoja ulionyoofu. Hakuna mjanja katika kifo, tunakubali kilichotokea na wala hatuna hila wala hali kumpinga aliyetuleta katika ulimwengu huu. Kipenzi chetu Andanenga, yale maradhi uliokuwa ukiugua hakika umepona na sasa umekuwa mtu huru. Sijui baada yako wewe atafuata nani. Hatuwezi kubashiri kwa sababu kifo ni kama upepo, ukiamua kwenda kusi au ukiamua kwenda kaskazi, yoyote utamfikia. Kipenzi chetu Andanenga, uga wetu umezongwa na mazonge mbalimbali, huyu akijiona mkubwa kuliko huyu na mwingine akijiona zaidi kuliko dunia na vilivyomo, lakini wanasahau kwamba kidole kimoja hakivunji chawa. Kusaidiana katika maisha ni moja kati ya vitu ambavyo ulivizungumza katika shairi Nyege ni Kunyegezana. Hayo ndiyo ambayo yalipaswa kufuatwa na watu ambao wanaamini katika upendo, umoja na mshikamano. Tunaweza kuamua kulia mwaka mzima tukikuomboleza, lakini hiyo haitatufaa kama hatutachukua fikra zako na kuzipeleka mbele. Fikra sahihi zinapokuwa zikitumika, basi hakuna chochote kinachoweza kuhangaisha. Tumehangaishwa na mabezo, stihizai, kuchukiana na kuonekana kana kwamba sisi ni wabora kuliko wenzetu wengine. Tunasahau kwamba tunajenga nyumba moja, hivyo hatupaswi kabisa kugombea vitu. Kipenzi chetu Andanenga, hatukusindikizi kwa maneno ya kejeli au bezo, lakini kifo chako kitufanye turudi kuwa wamoja na kuimarisha umoja wetu. Bado kazi ya fasihi ni nzito, tukishindana na mawe kutoka kulia au kushoto. Tuko katika safari ngumu ya kukipigania Kiswahili iwe lugha adhimu ya kufundishia kuanzia ngazi ya chini kabisa mpaka ngazi za juu. Kipenzi chetu Andanenga, sisi tumesalia, hatujui ni lini itafika zamu yetu kufuatia, lakini tunakwambia tangulia. Kipenzi chetu Andanenga, sauti ya kiza. Kiza kinatukumbusha kwamba hakuna mjanja yoyote atakayekikwepa kiza hiki. Kipenzi chetu Andanenga, umekwenda katika kiza cha mauti, lakini nafsi zetu zinakiri kwamba ulituachia kitu katika uga wa ushairi na fasihi kwa ujumla. Kwa heri Andanenga, tuko nyuma yako. Tuko nyuma yako tukiamini kwamba wakati wowote tutakufuatia Na kukuletea sifa ambazo ulimwengu ulikupa mara baada ya kuondoka. Tutakuletea pia sifa za wale ambao walisema wewe umewafanyia mazuri, lakini wakati wa uhai wako hawakuthubutu hata siku moja kukuambia kwamba ulifanya mazuri. Ndiyo, ukiwa hai husifiwi, utasifiwa zaidi pale utakapoondoka. Tutakufikishia salamu hizo na kuaga nikiwa sina tatizo na wewe, japo nilitamani kukuona kabla ya kifo kukuwadia, lakini haikuwa hivyo. Pambana safari yangu iwe rahisi, ili siku nikikufikia niweze mengi kukusimulia. Ni mimi kijana wako Mwanaupwa. Alamsiki.